Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, hapa niliposimama ni katikati ya mataa ya Magomeni ambayo anakwenda mjini, lakini pia mengine anakwenda Magomeni na kwenda barabara ya kwenda Karume. Nia na madhumuni ya kusimama hapa ni kuangalia juu ya uelewa wa alama za barabarani, na maanisha pundamilia kwa wale waendao kwa miguu. Je, uelewa wa barabarani, elimu inayopatiwa inakidhi?
Katika hata uendeshaji wa vyombo barabarani, watu wanavyoendesha, ukiangalia kwa upande mwingine sio, kwa sababu wakati mtu anaendesha chombo cha moto anatakiwa awe na umakini na kitu anachokiendesha, lakini unaweza ukakuta mwingine kile chombo anachokiendesha, yani anakiendesha kwa vile tu yani ile mazoea aliyokuwa nayo ya kuendesha chombo kile. Unaweza ukakuta mwingine anaendesha anachezea simu ndani ya gari au anaongea na simu. Mara nyingi unakuta anasababisha ajali, au anafika sehemu ya mataa huko anachezea simu, akisimama sehemu hata sehemu ya mataa anachezea simu, mataa yakiruhusu ananyanyuka kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kusababisha ajali.
Mimi ninavyoona bwana, mimi binafsi mimi naona haikizi. Inahitaji darasa, madereva wapate kuuelewa zaidi. Kwa sababu yeye kama dereva anaendesha chombo cha moto, inabidi aelewe alama zote za barabara ili aende kwa usalama, ajilinde yeye barabarani na mwenzie ambaye yuko pale. Yaani isitokee kitu kile ambacho kinaitwa ajali au nini, yaani taratibu yote ile ambayo mbovu. Inatakiwa dereva asome, ingie darasani ili apate elimu bora na apate kukaa barabarani kwa umakini zaidi. Yeah.
Umesema elimu haikidhi, unadhani nini kifanyike sasa?
Hapo cha kufanya ni madereva kurudi darasani kama mfumo ambao upo sasa hivi. Madereva tunatakiwa turudi darasani, tusome, tupate elimu ya udereva.
Wanahitaji kwanza madereva kama madereva wanahitaji elimu kubwa, maana madereva wengi wanashindwa kuelewa alama nyeupe ile pale na alama zebra. Sheria ya zebra ni hata kama hakuna mtu anayevuka, lazima usimame hata kama dakika 5 alafu ndio upite. Sasa madereva wengi wa Dar es Salaam wanashindwa kutambua alama ya zebra. Yeye kidogo kakanyosha, wanapitiliza kama unavyoona hivi. Umeona?
Unadhani kwa nini baadhi ya mikoa imeweza, mfano Mbeya na mikoa mingine, kwa nini Dar es Salaam tunashindwa?
Basi tu yani ukosefu wa elimu yani. Yaani ukosefu wa upeo. Yaani kukosa kujua. Ila ndio maana kuna vyuo NIT, kuna VETA. Lakini watu wanashindwa kutekeleza.
Mtazamaji, Korogwe ni moja ya kituo ambacho kina pundamilia, lakini pundamilia hii inatumiwa na wananchi wengi sana wanaotumia usafiri wa mwendo kasi, na wamezungumza vitu vingi sana hapa kuhusiana na swala zima la elimu juu ya usalama wa barabarani, na ikatulazimu kumtafuta mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation Hamis Masudi, na pia kuzungumza kwa upande wake, na kikubwa ambacho amekizungumza mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation Hamis Masud, amezitaka taasisi mbalimbali za kisheria kuendelea kutoa elimu juu ya alama za barabarani.
Kwamba tunapenda kushauri hususan watu wenye dhamana, vyombo vyenye dhamana ikiwemo jeshi la polisi kupitia kitengo cha usalama barabarani na wadau wa taasisi mbalimbali, NGOs mbalimbali ambazo zinahusisha na masuala ya usalama barabarani. Kwamba tuhakikishe sasa tunaandaa utaratibu wa kuweza kuwa tunatoa hizi elimu na hizi alama za barabarani hususan mpaka kwa hao wananchi wa chini, kwa sababu tusio tunajikita kwa mabodaboda, kwa madereva, kwa sababu bodaboda madereva manake wale wamekwenda shule, ndio maana wamekuwa na nini na cheti kwamba yule anakuwa anafahamu, lakini shida ya wananchi wengine wamekuwa hawafahamu. Lakini pia vile vile kumekuwa kuna hapa mijini pia kumekuwa kuna tatizo lingine ambalo lipo, tunasema zile road reserve, zile nani kwa watembea kwa miguu. Kwa muda mwingine utakuta kama hivi baadhi ya vyombo vya moto kama hizi pikipiki zimekuwa zikipita zinawabuguzi kule. Kwa kuna ajali nyingine zinatokea pembezoni mwa huko. Lakini pia vile vile tumekuwa na hizi barabara mbalimbali ambazo zinaingia kwenye mitaa. Pia bado pia kumekuwa kuna shida ya uharibifu wa nini hizi barabara zetu. Hususan baadhi ya gari ambazo ni uzito mkubwa zilikuwa zikiingia sehemu ambazo utakuta gari hili haitakiwi kuingia sehemu fulani. Kwa kuna vitu kama hivi. Kwa hiyo sasa rai yetu au ushauri wangu kama nilivyosema kwamba hebu ni vyema wadau tuje na tuweke mkakati madhubuti sana. Tushirikiane na watu wa vyombo vya usalama au mamlaka ambazo zinasimamia ya mambo kwamba tuhakikishe kwamba tunaandaa makongamano, semina, warsha Kwamba tu tunaalika sasa watu mbalimbali kwa sababu ya kutoa hizi elimu kwa wananchi, ili mwananchi mwenyewe pia aweze kuchukua tahadhari pindi anapokuwa na cross nini, anapovuka barabara. Asiangalie tu hii ni haki yangu, aangalie pia na usalama wake. Maana kuna mwingine anavuka anasema ile ni haki yangu pale zebra, gari iko hapo. Kuna dereva mwingine anasema hapa hakuna zebra, ni haki yangu kwenda, anamgonga mtu. Kwa maana yake lazima tutoe elimu kwamba sababu kwenda barabarani, maana moja, lazima uchukue tahadhari binafsi, ujihakikishie kwamba licha kuna sheria, lakini pia ni lazima pia uangalie usalama wako wewe na usalama wa watu wengine.
Uelewa wa alama za barabarani, mtazamaji, kama unavyotazama hapa, wanavuka kwenye alama za barabarani almaarufu pundamilia, na vingi sana vimezungumzwa kuhusiana na uelewa juu ya alama za barabarani. Kubwa zaidi, elimu inapaswa kuendelea kutolewa juu ya uelewa wa alama za barabarani. Nikiripoti kutoka katika moja ya kivuko cha waenda kwa miguu katika jiji la Dar es Salaam, mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka wa Jehova Jireh TV.